All right. From the bottom of my heart, I'd love to say thank you so much, Manchester United, for making my weekend to be beautiful. Yeah, now at least hatutasumbuliwa this week, bana. By some small team from huko Northern London. Wametuzoea sana hapa hivi. Nadhani sisi ni wanyonge, sisi si wanyonge bana. We are one of the most successful team. Okay, one of the most successful teams in Europe and England. Ndo watu wanadhani watatoka somewhere tu wakuje kutupiga hivyo venye wanataka. Na hey, hakuna kitu yenye ilinipea goosebumps kama wakati Cunha alifunga bao. Hadi jamaa mwingine hapa akaamua kumuita alimuita aje? Soja Ole Kunya. Ama Ole Kunya Soja. That's very interesting. Na sijui mbona YouTube yangu haijawahi kuwa ikiperform vizuri for a while now. So na post stuff hapo hazisongi, hazisongi, hazisongi hadi nashangaa form ni gani. Subscribers wangu wamekwama 830. Hopefully nataka bana pia mimi nifike kwa 1000 plus club. In fact si 1000 plus. Mimi nataka nifike somewhere like 10K ama 20K or something kwenda huko. So na hii mic yangu sijui mbona inasumbua honestly. I hope sauti inakuwa captured hapa, isikuwe na nafanya soliloquy na hakuna anything ina happen. Manchester is red. Last week walijua hivyo, so na niko na rafiki yangu anajitanga Bakari Junior. He's a big fan of Arsenal na anapenda kutuingilia sana sisi watu wa Man U. So sijui this week atajificha wapi. Sijui Bakari atajificha wapi. This is the best moment of my life bana. Unajua sijakuwa nikiwatch game for ages juu every time nikiwatch nakuwa frustrated, lakini leo for the first time niliwatch bila kukuwa frustrated. I think generally game ya Man U imeimprove, though walianza wakiwa wanyonge kama underdogs. Ndio waka unleash mioto. And guess sahi nani analia? Aha. That's a beautiful way to start my week.